Makamu wa Rais, yapo mapungufu tuliyoyabaini sisi wenyewe na mengine ambayo tulielezwa na wenzetu tuliowaalika, ambapo kwa pamoja tulijadili na kuona namna bora ya kurekebisha mapungufu hayo ili yasijitokeze kwenye uchaguzi ujao wa mwaka huu. Pamoja na mapungufu hayo madogo madogo yaliyobainika, kwa ujumla zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa liliratibiwa kwa amani na usalama wa hali ya juu, na usalama huu ulikuwa kwa nchi nzima na hali ilikuwa shwari. Napenda nichukue fursa hii kukuhakikishia kuwa Jeshi la Polisi limejipanga vyema na kuhakikisha uchaguzi mkuu ujao utafanyika kwa amani na utulivu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, shughuli yoyote kubwa na muhimu ni lazima iwe na mipango mahususi, lazima iwe na mipango iliyopangiliwa kwa ajili ya kwenda kuitimiza shughuli hiyo kwa umakini mkubwa. Kwa kawaida hakuna vita inayopiganwa kwenye uwanja wa mapambano. Najua yuko Meja Jenerali Gaguti hapa. Hakuna vita inayopiganwa kwenye uwanja wa mapambano, bali vita yote hupiganwa mezani, na pale mezani ndiko mikakati hupangwa, na pale mezani miongoni mwa mikakati inayopangwa ni kubaini nguvu ya adui, kubaini vifaa anavyotumia adui, ili ujue, je, wewe unahitajika kwenda na AK47, unahitajika kwenda na mizinga au kwenda na aina gani ya silaha. Lakini ni vizuri kujua idadi ya askari alionao adui, na utakapofika vitani unachokwenda kufanya ni utekelezaji wa mikakati uliyokwisha kujiwekea. Na endapo utakwenda vitani bila kuwa na mikakati madhubuti, hakuna kitu kingine zaidi ya kutarajia kushambuliwa na kupigwa alfajiri kabisa ile ambayo inaingia kwenye uwanja wa mapambano, na ifikapo saa 4 unaweza kuwa umerudi kwenye makazi yako. Kwa kifupi ni kwamba Mheshimiwa Makamu wa Rais, huwezi tu kusikia pale Goma kuna vita halafu ukaaga mke na watoto wako kwamba kwa elimu nakimbia mara moja vitani. Aidha hawatakuona tena ama watakuona baada ya masaa 6, kwa sababu tayari utakuwa umeshashindwa vita hiyo. Kwetu Jeshi la Polisi tumejipanga, tuna mikakati, tunakutana, tunaongea, tunajadiliana. Hatuendi vitani, lakini tunakwenda kusimamia usalama, tunakwenda kusimamia amani, tunakwenda kusimamia utulivu wa taifa letu kabla, wakati na baada ya uchaguzi mkuu. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi, tunakuhakikishia na tufikishie salamu hizi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waambie jeshi lake la polisi, mwambie tuko sawa. Watanzania wote wawe na uhakika, Watanzania wote wawe na utulivu, wakiamini kwamba kipindi hiki chote kitapita katika hali ya usalama, hali ya utulivu wa hali ya juu, na tutapata kiongozi wa nchi yetu na serikali itaingia madarakani bila kikwazo chochote. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kauli mbiu ya mkutano wa mwaka huu inasema amani, utulivu na usalama kabla, wakati na baada ya uchaguzi mkuu wa 2025 ni jukumu letu sote. Kauli mbiu hii inaendelea kuweka msisitizo katika kusimamia amani na utulivu wakati wote wa mchakato wa uchaguzi ili kuhakikisha wananchi wanashiriki kwa utulivu, uhuru na amani bila ya kuwa na vikwazo vya aina yoyote. Aidha, kauli mbiu hii Inasisitiza na kuweka jukumu kwa kila mwananchi kuhakikisha analinda amani, usalama na utulivu wa taifa letu kipindi cha kabla, wakati na baada ya uchaguzi ulio mbele yetu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, jeshi letu pamoja na kujipanga vizuri tumeweza kupokea misaada mingi sana kutoka serikalini ambayo kwa njia moja au nyingine imetufanya tuweze kuwa katika hali nzuri, tuwe katika uwezo wa kuweza kumudu majukumu yetu, lakini kikubwa kuliko yote ni kupandisha morali na ari ya watendaji ambao sasa wako tayari kutekeleza jambo lolote. Mheshimiwa Makamu wa Rais, moja ya mambo haya ni kuwajengea uwezo watendaji wa Jeshi la Polisi kama ilivyoelekezwa na Mheshimiwa Rais kwa kutafuta fursa za mafunzo ndani na nje ya nchi, na ambapo tayari askari wetu wanaendelea kushiriki kwenye mafunzo mbalimbali ya kuwajengea uwezo kwenye vyuo mahiri nje ya nchi ikiwemo Misri, India, Uturuki, Botswana, China, Israel, Marekani, Urusi na nchi nyinginezo, ambapo wanaporejea nchini wameongeza weledi na ufanisi katika kutekeleza majukumu yao na kuimarisha usalama. Mheshimiwa Makamu wa Rais, miongoni mwa mambo mengine ambayo tumeweza kusaidiwa kwa kiasi kikubwa na Jeshi la Polisi yamekwisha elezwa na bendi yetu ni pamoja na ajira nyingi ili kuongeza idadi ya askari na tuweze kuwa na uwiano sahihi kati ya raia na askari wa Jeshi la Polisi. Lakini vitendea kazi vingi na vya kisasa vile vile imeelezwa kumekuwa na ongezeko kubwa la nyumba za makazi, ofisi na vituo vya polisi. Mheshimiwa, Jeshi la Polisi tunaishukuru serikali kwa mafanikio hayo makubwa yenye kuleta tija kwa utendaji wa taasisi hii muhimu. Naomba ninukuu maneno ya hekima na matukufu ya shukrani kuu kutoka kwa katika kitabu cha Qur'an tukufu katika surati Ibrahim aya ya 7 inayosema, mkinishukuru nitawazidishieni. Nasi Jeshi la Polisi hatuna lugha nzuri zaidi ya kukuomba Mheshimiwa mgeni rasmi kutufikishia salamu zetu za shukrani kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Na tunalazimika.